Wametuhusia masalafu saleh, waja wema waliotangulia, baada ya kutuonesha kwamba anna dunya dara ibtilain wa mtihan, dunia tunaishimo ni nyumba ya majaribio na mitihani. Hauwezi ukawa uko hai ukawa katika hali moja, haiwezekani. Zitakuja nyakati utakuwa mgonjwa, zitakuja nyakati utakuwa na afya njema, zitakuja nyakati utakosa kazi, zitakuja nyakati utapata kazi, zitakuja nyakati za furaha, zitakuja nyakati za huzuni, zitakuja nyakati utazaa, zitakuja nyakati utafisha. Dunia iliyomo ndiyo vile alivyoipanga Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hiyo nasiha yetu ya kwanza kwa siku ya leo ni kila Muislamu, bila kuisahau nafsi yangu, kila mmoja ajitazame aliko, akae chini, atafakari, arudishe akili yake nyuma, na itakuwa bora ayafanye hayo akiwa peke yake, sehemu ambayo hakuna anayemuona isipokuwa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ikiwezekana ingia ndani kwako, funga hata na mlango wako, kaa utafakari, ujiulize, hivi kama kila Muislamu angelikuwa na roho kama ya kwako wewe, je, dunia ingelikuwa ni sehemu salama, nzuri, sahihi ya kuishi? Kama binadamu wenzako wangekuwa na roho kama ya kwako, kwa sababu Allah Subhanahu wa Ta'ala anasema balil insanu ala nafsihi basira, kila mwanadamu kunako nafsi yake anajijua. Walau alqa maadhir, hata kama akiambiwa moja katika tabia zake mbovu anasema si kweli, lakini anajijua. Sasa kaa chini ukiwa peke yako utafakari, kama viumbe wote binadamu wenzako wa kike na wa kiume wangelikuwa na roho na tabia kama zako, kama ulivyo, hii dunia tunayoishi ingelikuwa ni sehemu sahihi ya kuishi? Kama majibu yatakuja ndiyo, kutokana na unavyojijua kimsimamo, kitabia, kimwenendo, ihmadi rabbak, mshukuru Mola wako na uendelee na tabia njema. Na kama majibu yatakuja hapana, kwa sababu unajijua ulivyo, labda ni jambazi, labda ni mfanya maasi, labda ni mkaidi, labda, basi usipotezi muda, tubu kwa Mola wako, urejee kwa Mola wako, utubie, kwa sababu atakayetubia Allah Subhanahu wa Ta'ala atamsamehe. Na kama utashindwa kujiuliza swali hilo, wanachuoni wametuhusia, wanasema basi jiulize swali la pili, kama uko mwanamume au kama uko mwanamke, na hasa kwa wale waliojaliwa kuzaa, nikimaanisha wako ndani ya ndoa. Kama huko mama, jiulize swali, kutokana na ninavyojijua mimi, je, naweza nikamwombea dua mwanangu wa kiume niliyomzaa, Mwenyezi Mungu ampe mke mwenye tabia kama zangu? Kama majibu ni ndio, basi mama, mshukuru Mola wako. Maana kuna wazazi wanajitambua, hawezi kumwombea kijana wake ampate mke wa tabia kama za kwake yeye, kwa sababu anajijua udhaifu wake na tabia zake mbovu. Na kama uko baba, bila shaka yawezekana katika kizazi chako una mabinti, jiulize swali, unaweza ukakaa sehemu ukamwombea dua binti yako ampate mume kama ulivyo wewe? Kama majibu ni ndio, mshukuru Mola wako na uzidishe tabia hiyo njema na udumu nayo. Na kama majibu ni hapana, tubu kwa Mola wako kabla hali au kifo akija kukuta.